Pesa hii uende ukatumie skuli eh? Haya. Asante mama. Haya.
Mama, mama mdogo, nataka na mimi niende skuli.
Mpumbavu mkubwa, hizo kazi za ndani ushazimaliza hata unataka kwenda skuli?
Nishazimaliza.
Ulikuwa umwambie baba yako kabla hajafa akupeleke skuli. Mbona kumwacha tu akafa? Yule alijua kuwa wewe huna hadhi ya kwenda skuli. Pumbavu, nenda ndani huko.
Ngalikuwa baba na mama leo kwa yasingenikuta kila siku manyanyaso.
Aha, unasemaje? Nikwambie kitu Aiman. Nahisi kama ulioniwashia moto ndani ya moyo wangu na unaendelea kuniunguza ndani kwa ndani. Mimi nilikuwa nakuvutia pumzi tu wewe. Unalilia nini na utozobi wako? Sasa nenda zangu bila
Wifi, wifi. Usifanye hivi mtoto.
Ramda nisirudie, lakini kama kufanya ndo nishafanya. Kunya moto basi niungue.
Wewe hujui kama mtoto yatima huyu? Kama mtoto wako wewe ukamkuta anadhalilika kama hivi utaridhika wewe? Usimfanye hivi mtoto. Elewa kwamba leo kwake, kesho kwako.
Kutokuwa na wazazi haimaanishi kuwa ndio chanzo cha kuishi kwa manyanyaso na masimango. Kila mtu ana haki ya kuishi kwa furaha na amani hata ikiwa hana wazazi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua boti ya Kilimanjaro 9 iitwayo The Dragon of the Sea ambayo itafanya safari zake Dar es Salaam na Zanzibar, ikiwa ni hatua nzuri ya ukuaji wa maendeleo ya usafiri nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa boti hiyo huko Verde, Dr. Mwinyi amewataka wawekezaji kuwa wazalendo na kujali nchi yao, na serikali itaendelea kujenga na kuimarisha miundombinu kwa lengo la kurahisisha uwekezaji nchini ili wananchi wapate huduma bora.
Natumia fursa hii kuupongeza kwa dhati uongozi wa kampuni hii kwa kuendeleza juhudi za kuimarisha huduma za usafiri wa baharini kwa kuongeza meli mpya ya kisasa iliyopewa jina la Kilimanjaro 9, The Dragon of the Sea. Natumia fursa hii kutoa wito kwa wawekezaji wengine wazawa kuiga mfano wa mwekezaji huyu kwa kuwa wazalendo na kujali maslahi ya nchi yao. Hivyo, serikali itaendelea kuimarisha sekta hii kwa kuboresha bandari zote za Unguja na Pemba pamoja na kuongeza bandari mpya za kisasa kwa lengo la kuongeza huduma bora za usafirishaji nchini na kupunguza msongamano katika bandari zilizopo.
Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Azam Marine, Abubakar Azizi, amesema ufunguzi wa boti hiyo yenye viwango vya kimataifa itasaidia serikali katika kupunguza tatizo la usafiri kwa wananchi na ina uwezo wa kubeba takriban abiria 631.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni yetu hii inayoshughulika na usafiri wa baharini Azam Marine ilianza mwaka 1992. Tulianza na meli za usafirishaji abiria na toka wakati huo kampuni yetu imekuwa ikiendelea na uwekezaji katika sekta hii ya usafiri wa baharini. Hadi sasa tumekuwa na meli za kisasa za kasi za kubeba abiria pamoja na meli za magari, kontena na mizigo aina mbalimbali. Kampuni yetu imetoa ajira za moja kwa moja kwa zaidi ya wafanyakazi 600 na husafirisha wastani wa abiria 5,000 kwa siku kati ya Dar es Salaam, Unguja na Pemba. Na tuna uwezo kwa vyombo vyetu kwa kusafirisha mpaka abiria 13,000 kwa siku. Meli hii itaongeza uwezo wa abiria kati ya Dar es Salaam na Zanzibar kwa abiria 2,500 kwa siku.
Boti hiyo ya Kilimanjaro 9 imegharimu dola za Kimarekani milioni 12.9. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.